Haleluya, karibu katika kipindi hiki. Yes. Tunapoendelea kuongea habari hizi za nyakati za mwisho na kujihadhari na roho zidanganyazo, roho za watumishi wa uongo, roho za masinagogi ya kishetani ambayo ana mfano wa utauwa na mfano ya kuliitia jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu mwenyewe aliongea, alisema, angalieni nyakati za mwisho wengi watakuja kwa jina langu. Yesu akasema wengi watakuja kwa jina langu, lakini ukichunguza wakizikana nguvu zangu. Na Mtume Paulo naye akasema wengi watakuwa na mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake. Kichwa cha somo kinasema usimhubiri Bwana Yesu kama wewe ni usimhubiri Bwana Yesu kama wewe. Haleluya. Baba, libariki neno lako katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu na uthibitisho na udhihirisho wa ishara na uweza na miujiza yako katika jina la Yesu. Haleluya. Nasema usimhubiri Bwana Yesu kama hujakutana naye. Usimhubiri Bwana Yesu kama hajajifunua kwako. Mtume Paulo alikuwa ni mpinzani wa Injili akisambaza mabarua ili kuwaua pia mitume waliokuwa wakihubiri habari njema za Yesu, lakini Yesu alipomtokea pale pale, Mtume Paulo aliambiwa yampasayo kutenda, alibadilishwa. Nasema don't preach about Jesus if you never encounter him. Don't preach about Jesus if you don't know him. If he has never revealed himself to you. Nasema usimhubiri Bwana Yesu kama haumuabudu. Maana Mungu ni roho, wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Bwana anawatafuta watu kama hao waliomjua, waliojifunua kwao wakamwelewa. Simhubiri Bwana Yesu kama sio Kristo mpakwa mafuta Masihi kwako, kama si mkombozi kwako, kama si mwokozi, kama hajakuokoa. Usimhubiri Bwana Yesu kama wewe unaishi katika dhambi, unakubaliana na dhambi, unakubaliana na uovu. Biblia inasema alitajaye jina la Bwana auache uovu. Usimhubiri Bwana Yesu kama hujazaliwa mara ya pili. Hata yule mtu mkubwa Nikodemo alimwendea Yesu usiku. Wako watu wanaoogopa kujisema mbele za watu kwamba wao wameokoka, kwamba wao ni wafuasi wa Yesu, wanamwamini Yesu. Nikodemo alimwendea usiku. Asa mtu asipozaliwa kwa roho na kwa maji kamwe hatauona uzima wa milele. Unahitaji kuzaliwa mara ya pili ili uweze kumtangaza huyu Yesu, ili uweze kumjua huyu Yesu. Ni lazima umwamini, ni lazima umkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni lazima ukubali Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu iliyoshughulika na wokovu na ukombozi wa mwanadamu, kurudisha daraja lililokuwa limevunjika baada ya anguko la Adamu na Eva. Usimhubiri Bwana Yesu kama hujaweka mambo yako sawa sawa na Mungu. You don't have a right standing with God. Usimhubiri Bwana Yesu kama wewe ni mwabudu sanamu au unaabudu miungu mingine. Kutoka 20 mstari ukiendelea ule wa kwanza, sasa mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Huyu Mungu anasema yeye ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu wengine. Ni Mungu mwenye wivu, na anasema hata usijifanyie sanamu ya kuchonga, hata kuisujudia. Usivisujudie vitu, iwe ni picha, iwe ni sanamu, iwe ni mtu. Ni Mungu mwenye wivu, anasema sitashirikiana utukufu na mwanadamu. Usiwe kihelehele kusema habari za Bwana Yesu kwa sababu humjui, hajakutokea, sio wa kwako. Hata wenyewe sasa tunasherehekea Christmas, utasherehekeaje birthday ya mtu usiyemjua? Tuachie tumhubiri Bwana Yesu tuliompokea, tuliomuonja, tuliomjua, aliyojifunua kwetu. Maana Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Ndio wale walitajao jina lake, ndio wale waliozaliwa sio kwa mapenzi ya baba na mama, sio kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu kile cha Matendo sura ya 4 mstari wa 12 anasema wala hapana wokovu katika mwingine awaye yoyote, wala hakuna wokovu. Haleluya. Lete nisome vizuri haya maandiko. Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Oh, haleluya. There is no other name above the name of the Lord. There is no salvation apart from Jesus Christ. Hapana jina jingine tulilopewa Watu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa. Haleluya! Hakuna jina jingine tulilopewa na damu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. Kama unakubaliana na uovu, you compromise with sin, with evil doing, don't preach about Jesus. If you love the world and all its things and its fashion and its systems, don't preach about Jesus. Because mtu kama unapenda dunia na mambo yake na mitindo yake, usihubiri habari za Yesu, kwa sababu anayependa dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kama kumpenda Mungu hakuko ndani yako, anasema Mungu nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Lazima kumpenda Mungu kuanze. Huyu Mungu ambaye amejifunua kupitia mwanawe Yesu Kristo. Ndio maana anasema kama hujamjua hajajifunua kwako, usimhubiri Bwana Yesu. Usitusaidie kuelezea. Haleluya. Makatarabotereboshantarabosha. Mwingine anashika andiko fulani ambalo linamsaidia yeye, lakini Biblia ni neno la Mungu kamili, nalo lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kuwafundisha watu na kuadibisha, kuwaongoza katika njia. Neno la Mungu ni nuru, ni taa. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. Oh, haleluya. Na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 anasema Mungu akamkirimia jina lile jina lipitalo majina yote. Oh, haleluya. Anasema na kila goti na kila ulimi utapigwa kwa hili jina. Kwa hiyo tena Mungu, huyu Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Jina la Yesu limepita kila jina. Hakuna Mungu mzimu, hakuna Mungu sanamu, hakuna Mungu sijui wa imani kali, sijui imani potofu, sijui imani mpya. Hata kama kuna jina lolote ambalo sijui watu wamelitumia au nguvu yoyote, imani yoyote imeleta miujiza, lakini Yesu akasema sio matendo ya miujiza. Ndio sasa si wote wasemao Bwana Bwana watakaoniona, akasema ni wale watendao mapenzi ya Baba. Kwa hiyo tena Mungu alimkirimia jina lipitalo kila jina. Hii kwa kila jina, jina la Yesu lipitalo kila jina, ili kwa hilo jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Jesus is Lord, Jesus is Lord. Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Rataboko sheketere bashantalaba oriandarabotekere mashanda. Thank you Jesus. Kwa nini nasema usimhubiri Bwana Yesu kama hujamjua, kama hajakutokea? Nasema nataka nimuelezee huyu Bwana Yesu. Hapo mwanzo palikuwako neno, katika Yohana sura ya kwanza, huyo neno alikuwako kwa Mungu, huyo neno alikuwa ni Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo neno, naye huyo neno akaja kwetu akavaa mwili. Huyo neno alikuwa tena ni nuru, nuru iliyoangaza gizani, wala giza halikuiweza. Nasema huyo neno ndiye Yesu Kristo. Mungu atengani pamoja na neno lake. Oh, haleluya. Hata kama alisema kwamba zitazameni kazi ninazozitenda alipowaambia wanafunzi, lakini alisema si kila anitaye Bwana Bwana. Alisema natabiri kwa jina lako, nimefanya miujiza kwa jina lako, nitasema ondokeni mtendao maovu. Alitajaye jina la Bwana ni lazima uache uovu, kwa sababu Yesu ni mtakatifu, ni mwanadamu aliyetembea katika dunia mpaka akaondoka na miaka 33, hakumtenda Mungu dhambi, aliishi katika mapenzi ya Baba yake. Huyu Yesu Kristo nasema ni mwokozi wa ulimwengu. Huyu Yesu Kristo ninayemjua, yeye ni mkombozi. Huyu Yesu Kristo ni Alfa tena ni Omega, ni wa kwanza na wa mwisho. Huyu Yesu ninayemjua hajichanganyi wala hachangamani. Hata shetani alimtokea kumjaribu akasema jitupe, atakuagizia malaika. Japo shetani aliongea neno, Yesu hakukubali, alimshinda kwa neno. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Aliposema nisujudie nitakupa hivi vyote, Yesu akamwambia shetani, we vitu vyote ni mali ya Bwana. Oh, haleluya. Oh, aliposema tengeneza jiwe liwe mkate, akasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa Mungu. Hata kama unaweza ukaona maandiko ya kukusimamia, Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Huyu Yesu Kristo nasema ni mponyaji. Kwa kupigwa kwake Yesu tulishapona. Alisulubiwa akachomwa mikuki mwilini ili sisi tuweze kupokea uponyaji. Yeye ni Mungu Na ni nafsi ya pili ya Mungu. Alikuja kufanya kazi ya kuokoa, akaenda mbinguni, akasema nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu, bado hujapokea nguvu ile ya kukuwezesha kumhubiri huyu Bwana Yesu. Usimhubiri Bwana Yesu, kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu, una roho chafu, au una roho ya kwako mwenyewe, au una roho ya dini, au una roho ya imani potofu. Au wanaomtakiwa kumhubiri Bwana Yesu ni waliompokea Yesu kuwa Mwokozi na Bwana wao, na tena amewajaza Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ni alama. Huyu Roho Mtakatifu anatupa tunda la Roho ambalo ni upendo, utu wema, kiasi, upole, unyenyekevu, uaminifu. Haleluya. Naongeza na subira, kusamehe, utakatifu, tunda la Roho. Makasheke toro masanta la boshete basanta la basha. Huyu Yesu ni mfalme juu ya wafalme, ni Bwana juu ya mabwana. Hata Rais Donald Trump amemshuhudia mbele za watu walipomsema kwamba wewe ni mtu unayefahamika sana, you are a famous man in the world. Akasema no, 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 it is Jesus Christ. Jesus Christ, I will say it again. Wakachukia Mafarisayo kama wengine wenye roho za mpinga Kristo. Usimhubiri Bwana Yesu kama wewe una roho ya mpinga Kristo. Acha waliomwamini Yesu wamhubiri, acha wamhubiri wale ambao wamejifunua kwao. Yesu akamuuliza Petro, watu wanasemaje? Wasa wengine wasa Elia, wanasema wewe ni nabii. Akasema na wewe unasema Yesu, wewe ndiwe Kristo. Wewe ndiwe Masihi, ndiwe Kristo mpakwa mafuta wa Bwana, ndiwe Mwokozi wa ulimwengu. Huyu Yesu Kristo anaitwa Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Oh, yeye ni Alfa na Omega. Huyu Yesu Kristo ni mfalme juu ya wafalme, ni Bwana juu ya mabwana. Yesu Kristo ni mpenzi wetu, ni rafiki ajuaye kumshika mtu, kushikamana na mtu kuliko hata ndugu wa damu. Huyu Yesu Kristo ni mhukumu wa haki aliyepewa mamlaka juu mbinguni na duniani, na akatupa ya mamlaka sisi tuliaminio jina lake. Kwa jina lake huyu Yesu tunakanyaga nyoka na nge, tunakemea pepo, wagonjwa wanaponywa, watu wanafunguliwa, na kila miujiza kila inafanyika kupitia jina hili la Yesu. Iwe mtu anatumia media yoyote, sijui ni mafuta, sijui ni nini, ni katika hili jina la Yesu. Nje ya hili jina, wengine hata wanasimama badala ya kuwaombea watu kwa jina la Yesu wanasema shetani unanijua, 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 shetani unanijua. Hapana, tumeambiwa katika jina la Yesu tutakemea pepo, atatoka. Tutasimama katika neema ya huyu Yesu Kristo na kuweka mikono juu ya wagonjwa na wataokolewa kwa jina lake. Na kila anayeliitia jina la Bwana Yesu ataokolewa. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Usilitaje jina la Bwana Mungu, usikufuru kwa hili jina la Bwana. Alitajaye jina la Bwana au ache uovu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hashirikiani utukufu na wanadamu. Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, Yesu ni bingwa. He is the champion and he will remain to be God. He is the king and is the conquering king who shall come to judge. Ni yeye ni mhukumu wa haki atakayekuja kuhukumu walio hai na wafu. Nasema kama hujamjua Yesu kwa jinsi nilivyoelezea, usimhubiri Bwana Yesu wala usielezee habari zake. Yesu anapatikana katika hili neno. Hili neno ndio huyo Yesu. Utamjua Yesu atengana na neno lake. Ukilijua neno la Bwana na umejaa Roho Mtakatifu anayetutafsiria na kutufungua, kutupa illumination ya kulijua hili neno. Ndiye anatupa neno la rhema katika lile neno kutoka kwenye Logos. Ndiye huyo Yesu tunayetakiwa kumhubiri, ambaye ndiye nuru ya ulimwengu, anakaa kwetu na anaangaza kupitia sisi. Mungu akubariki. Kama hujampokea Yesu, ni wakati wako wa kufungua moyo wako uweze kutubu. Mpe Yesu moyo wako. Sema, Bwana Yesu, natoa maisha yangu kwako, nisamehe Bwana, nilikwenda kinyume cha mapenzi yako. Na kila uliye nena maneno ya uasi, tubu mbele za Bwana, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Kama Jezebeli alitupwa chini aliposhindana na manabii, na Goliath alitukana jina la Bwana majeshi aliye hai, alipigwa kwa jiwe. Naliinua jina la Yesu na ninakuombea Mungu akufunulie. Pokea Yesu awe mwokozi wako. Mtangaze Yesu, unayemjua Yesu, uliyempokea Yesu, msifu Yesu, mtangaze Yesu kama alivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mimi Dr. ENCY Jackson Mwalukasa, Lactan Ministries. Tafadhali subscribe, tafadhali like video, unainua huduma iweze kwenda mbele. Share video hii. Mungu akubariki. Shalom.